Hili kongamano ni kuwafundisha watu matukio ya nyakati za mwisho ambayo hayana budi kutokea. Mengine yalishatokea na mengine ndo yanatakiwa yatokee sasa hivi, yatendeke sasa hivi, lakini mengine bado hayajatokea, yatatokea baadaye. Kwa nini watu wanachanganya? Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 ile, anasema ikawa wanadamu walipozidi kuongezeka usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Sikiliza, Biblia haizungumzi watoto wa kiume, unaelewa vizuri?
Ndiyo. Amen.
Haiwazungumzi watoto wa kiume, inawazungumza watoto wa kike. Kwa nini inawazungumza watoto wa kike? Utapata sababu mbele. Anasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajichukulia wanawake wowote waliowachagua. Unaona sababu sasa kwa nini haiwazungumzi watoto wa kiume wa duniani hapa, inawazungumza watoto wa kike? Kwa sababu wale binti walikuja wakaolewa na malaika ambao walikuwa wanatumwa mbinguni, kama vile unakumbuka kwa Mariamu.
Amen.
Unakumbuka kwa Mariamu?
Mariamu ndiyo.
Aha. Kwa Mariamu Biblia inasema alituma malaika aende kumpasha Mariamu kwamba utachukua mimba. Sasa wale waliokuwa wanatumwa kipindi hicho cha Nuhu kuwapasha wanadamu wakabaki duniani, wakaanza kuwaoa mabinti za wanadamu. Sijui kama unanielewa vizuri hapo.
Amen.
Biblia inasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na nani?
Na mwanadamu.
Na mwanadamu milele, kwa kuwa naye ni kama mnyama tu. Yani thamani yake mwanadamu ni kama mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kumbe Mungu alitangulia kwanza kumpunguzia miaka mwanadamu, labda atashtuka. Sijui kama unanielewa vizuri hapo.
Amen.
Unanielewa vizuri hapo?
Nakuelewa.
Kwamba labda atashtuka kwa kupunguziwa miaka tu, labda atashtuka arudi kwenye mstari. Unaona Mungu anachokifanya?
Ndiyo.
Hebu twende. Biblia inaongeza kusema hivi. Anasema katika mstari wa 4, nao wanefili walikuweko duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu. Sikiliza vizuri, hao wanefili walikuweko duniani siku zile, tena baada ya hayo bado hao wanefili walikuweko. Kipindi hicho ambacho wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana, hao ndio waliokuwa watu hodari zamani za watu wenye sifa. Na munisikilize hapo, kuna mambo mengi ambayo yanazungumziwa hapo. Kipindi hicho ambacho wana wa Mungu wanaenda kuwaingilia wale wanadamu, kuna mijitu ilizaliwa walikuwa wanaitwa manefili. Manefili. Sasa hilo ni somo lingine tena ambalo unatakiwa upate muda nije ni kuflash sasa. Hao manefili walizaliwa na akina nani?
Sawa.
Ni kizazi gani hicho?
Chawa au manifu.
Au manefili ni kizazi gani kilikuwepo kipindi hicho? Sikiliza, kipindi hicho na baada ya hayo, tuseme baada ya hayo matukio yote ya wanadamu kuzaa wana wa Mungu kuzaa na wana wa wanadamu. Sasa sikiliza, ukitoka hapo Mungu anasema hapa, ukiendelea nyuma hivyo unaona Biblia inasema mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa pamoja na kupunguza miaka ya mwanadamu, akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akaghairi akasema, kwa kuwa mwanadamu nimemfanya duniani, akahuzunika moyoni mwake, akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila kinachotambaa na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya hawa hivi viumbe hivi. Naghairi ndio ile akawa analeta gharika. Sasa Biblia haisemi baada ya gharika wale watu walifanya nini. Unaona vizuri? Biblia haizungumzi kwamba yale maji, wale watu, wale wana wa Mungu wale kwenye ile gharika walifutwa nao au walifanyaje?
Baada ya gharika. Naizungumzi hapo.
Twende kitabu cha Ufunuo. Huyu mwandishi wa kitabu cha Mwanzo hazungumzi chochote, lakini huyu Yohana anakuja kupewa mafunuo kwamba wale wana wa Mungu ambao ni malaika walienda wapi? Walienda juu mbinguni. Walipoenda juu mbinguni, Biblia inasema katika mstari wa 7, Ufunuo sura ya 6, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, naye yule joka akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana. Wapi? Mbinguni. Yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa anayeudanganya ulimwengu, Shetani, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ndipo huyu mtoa hadithi anasema, nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika wa Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Unaelewa vizuri hapa maandiko?
Inaniingia.
Kitabu cha Ufunuo kinahitaji ujuzi sana. Wale ni malaika Na malaika, tunapozungumza malaika ni roho, hawafi. Kwa wenyewe hawakufa kwenye kipindi cha gharika, waliamua kurudi wapi? Mbinguni. Unaona hapo? Sasa waliporudi mbinguni, Mungu akasema hapa hakuna makao yenu, mumesha haribu nchi. Maana yake huku mbinguni hakutakalika, huku mbinguni mtawala ni mmoja tu.
Mmoja.
Akasema rudini kuzimu. Wakakataa. Walipokataa wakasema kama noma na iwe noma.
Na
Ndipo malaika akaanza kupigana sasa. Pigana kweli kweli, zikachapwa, wakatupwa duniani. Walipotupwa duniani, napo duniani hawatakii kukaa. Ndio maana ukuta mapepo hayaonekani kwa sababu wale ni malaika, hawaonekani hapa. Wanakaa kwenye miili ya watu, hawatakii kukaa hewani. Na ndio maana unapowatoa mapepo wewe unasikiaga wanasemaje?
wanalalamika kwamba twende wapi?
Twende wapi? Maana hawatakii kukaa hewani.
Ni kweli kabisa.
Wenyewe wanaishi kwenye miili ya watu. Twende wapi? Kwao wanatafuta mahali pa kukaa tena, ndio salama yao.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapo ndio wanaenda kwenye viumbe kwa viumbe.
Wanaenda kwa kiumbe mwingine sasa, ambaye huyo amemwacha Mungu, ana neema ya Mungu lakini amemwacha Mungu. Unaelewa vizuri?
Nimeelewa na kupata mchungaji.
Kuna watu ni Wakristo lakini hawana Kristo, ila hawana Kristo.
Ni Wakristo?
Umeelewa vizuri?
Amen.
Ni Wakristo ila
Hawana Kristo.
hawana Kristo.
Kwa nini hawana Kristo?
Sasa twende. Umeuliza swali zuri. Biblia inasema wakati Mungu amemteua Sauli kuwa mfalme, alipoharibu, Mungu aliondoa roho yake ndani ya nani?
Ndiyo. Ya Sauli, ya Shetani,
Akaweka roho gani? Roho chafu ikaanza kumsumbua nani?
Sauli,
Ambaye alikuwa anatakiwa kumtuliza Sauli, namkumbuka ni Daudi, ili roho ile chafu inatulia.
Daudi.
Kumbe mtu ambaye hana Kristo ana shetani ndani yake, na ili mambo yake yaende anamhitaji Mkristo mwenye Kristo ndani. Kwa Sauli alitupiwa roho chafu, ilibidi amhitaji Daudi mwenye roho ya Mungu, mwenye neema ya Mungu. Ndo sasa roho inatulia ya Sauli, anajikuta angalau
Maana hapo ndio anapata uponyaji.
ndo anapata uponyaji. Mungu alipokuwa Sauli, Samueli alipokuwa anamuombea Sauli kwamba awe mfalme, Mungu akasema nimemkataa asiwe mfalme. Lakini unakumbuka kwamba bado amekaa kwenye kiti cha ufalme. Mungu anamwambia huyu nimemkataa asiwe mfalme, asiwamiliki watu wangu, lakini bado ni mfalme.
Sasa ufalme wake wa Daudi
Sasa sikiliza, Sauli anaitwa mfalme, mataifa yanamuona ni mfalme. Mungu anaona huyu sio mfalme, na ufalme tayari umeondolewa ndani yake. Ila kwa kawaida hii, kwa muonekano wa macho ya kibinadamu, Sauli anaonekana ni mfalme na anakaa kwenye kifalme na ana mamlaka yote ya kifalme, lakini Mungu ndo anayetoa neema ya kwamba wewe uwe nani. Ila akiondoa ile neema, unabaki na jina na cheo, ile kalama, kipawa, neema ile ambayo Mungu anakuwa amekuumba nayo haipo ndani yako, inakuwa imeondoka.
toweka ifanye
Unanielewa vizuri hapa sasa?
hapo nakuelewa.
Sasa ndicho kitu ambacho kilifanyika. Wale malaika walipotoka duniani kipindi cha gharika ya Nuhu wakaenda mbinguni. Mungu akasema hapo huko hamkai, nilishawafuta, ile neema yenu haipo. Wakataka kupambana na Mungu. Mungu akasema mtashughulikiwa. Akamwachilia malaika Mikaeli.
Kama
Mikaeli na malaika zake wasaidizi wake wakapigana. Ndipo Biblia inasema hapa kuonekana wapi?
mahali pao tena.
Mahali pao mbinguni, wakatupwa kuzimu.
Maana
Walipotupwa kuzimu, ndo hao sasa wanatusumbua duniani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ukisoma pale chini kitabu cha Ufunuo inasema ole wa nchi na hao wanaokaa wapi? Kwa sababu yule mshtaki ametupwa wapi? Kwao duniani. Kwa baada ya kuwasumbua kule mbinguni, ndo anatusumbua sisi sasa, ambao ndo unakuta sasa mtu kimkosa Mungu, mapepo yanakuingia, yanashika nyota yako, mikono yako, yanashika kibali chako, yanaharibu kazi. Unakuta mtu anafukuzwa kazini bila sababu ya msingi, yanamfanya mtu awe mlevi, hatulii, anakuwa ni mlevi, anakunywa muda wa kazi, anajua sheria kabisa ya kazi inasema usinywe pombe, lakini anaenda melewa. Wanamuonya, anasema nimekosa, sitarudia tena, lakini unashangaa kesho amerudia tena, sababu sio yeye, ni roho chafu.
nimekuelewa sana hapo.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kumbe kitabu cha Ufunuo kimefunua mambo yaliyopita na mambo yaliyopo na mambo yajayo. Kwa ni wewe kumtumia Roho Mtakatifu akufundishe kwamba matukio ya sasa hivi, kipindi hiki ambacho wewe unaishi wewe sasa, wewe kama director uishi vipi? Uyajue kama hili ni pepo hili. Huyu sio mwanadamu huyu. Huyu ni mwanadamu lakini ndani yake sio wa kawaida.
Sio kawaida.
Amevaa mapepo.
Na kipengele kingine nilichopenda nijifunze nijue hapo pa habari ya Yesu kwamba alipokuwa amezaliwa alitolewa duniani wakati shetani anamtafuta kupelekwa
Aha, kwenye kitabu cha Mathayo unaona wakati sio shetani, of course, ni Herode alikuwa anataka kufanya nini?
Herode kumuua
Kumuua. Unaona kibinadamu inaonekana malaika
baba yake na Yesu
alimwambia babake na Yesu, mzee Yusufu, kwamba mchukue mama yake Yesu na Yesu mwenyewe uende nao wapi?
Yusufu Misri.
Misri, kwa sababu Herode atafuta kufanya nini? Kumuua mtoto Yesu.
Sasa unaona kwenye kitabu cha Ufunuo, katika kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 4, uone sasa Yesu alikimbilia Misri, kwa sababu hii habari inazungumza mtoto, inazungumza kwa habari ya mtoto Yesu. Inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji na nyota 12 amefunikwa yule mwanamke. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana uchungu na kuumwa, anataka kuzaa. Sasa Biblia inasema hivi, ikaonekana ishara nyingine mbinguni huko huko, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama joka mkubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7, mwenye pembe 10, na juu ya vichwa vyake ana vilemba 7. Unaona namna mizani ilivyo. Huyu mwingine juu ya kichwa chake ana nyota 12. Shetani joka yule juu ya kichwa chake ana vilemba 7.
7.
Unaona tofauti yake? Pana tofauti kubwa. Yesu ama yule mwanamke ana nyota 12. Shetani ana vilemba 7. Sikiliza mstari wa 4. Na mkia wake yule joka unakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili anapozaa tu mtoto amle. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Unaona? Lakini yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Ndio unaona Biblia sasa inasema kwenye kitabu cha Mathayo, yule malaika akamwambia Yusufu, mchukue mama na mtoto wapeleke nchi ya wapi?
Ya Misri.
Duniani.
Duniani.
Lakini kumbe Yesu, Ufunuo, anaona kile kipawa cha Yesu, nafsi ya Yesu haikwenda Misri, ilichukuliwa wapi?
Kwenda mbinguni.
Ilichukuliwa kwenda mbinguni.
Manake kwamba Herode angekuwa na uwezo atakwenda Misri tena kumwangamiza au
Angeenda Misri kwenda kumuua, kwa sababu ni roho anatumiwa na shetani. Kwa hiyo shetani anafahamu ile nyota tuliyoiona imekimbilia wapi?
Misri.
Akajua atamfuata. Mungu akajua kabisa kwamba atamfuata, akaona gawanye, nafsi iende wapi?
Mbinguni.
Mwili uende wapi?
Misri.
Roho, nafsi ya Yesu ikaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa anachokitafuta Herode ni ile neema, kipawa cha ufalme. Akaona huu mwili umeenda kule hauna kitu, akaachana naye. Nafsi yenyewe ile neema na kipawa cha Yesu Kristo kimeenda wapi?
Mbinguni.
Kwamba muda wote huyu Herode atakapokufa, atakapobadili mwingine, Yesu anarudishwa Misri akiwa na neema ile ile aliyozaliwa nayo. Unaona vizuri?
Hapo nimeelewa vizuri kabisa.
Barikiwa sana. Una swali lingine?
Nitakutafuta tu kwa wakati.
Ubarikiwe sana na Mungu.
Amina.